Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Ikumbukwe kwamba pambano la wajadi ambalo ni pambano kubwa zaidi kwa kutokea kunako soka la Tanzania, Young Dar es Salaam Africans pamoja na Simba Sports Club, ambako kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera ameanza kutuma salamu kwa watani zake wa jadi Simba kuelekea mechi ya mzunguko wa pili katika ligi kuu bara. Zahera amekiri kuwa Simba wapo vizuri, lakini hawana sababu ya kuchukulia poa Yanga ambako wana kikosi cha kawaida. Kocha huyo kutokea Kongo ametamba kuwa katika kikosi chake atakuwepo mchezaji Mohamed Issa Banka ambaye alifungiwa kutokana na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Ujio wa Banka umemfanya Zahera wataje Simba kuwa wajiandae, maana kikosi chake kitakuwa cha moto mno. Aidha, Zahera amemtaja mchezaji Gustavo kutoka Yanga B kuwa ni kifaa hatari, anaweza akampa nafasi ya kucheza siku hiyo. Ikumbukwe kwamba timu hizi zinaenda kukutana zikiwa na kumbukumbu ya kwenda suluhu ya kutokufungana katika mkondo wa kwanza wa ligi kuu bara, ambako moja kati ya michezo ilikuwa hatari kwelikweli kunako mzunguko wa kwanza uliopita. Sasa mchezo huu unaofuata, yeyote anahitaji matokeo katika kutengenezea kwamba yeye ndo mbabe katika mzunguko huu ambako mzunguko 2018 2019, ambacho lazima kieleweke nani ni nani, dimba la taifa jijini Dar es Salaam siku hii ambako watakutana hawa mahasimu wa soka nchini, Simba dhidi ya Yanga, debi ya Kariakoo. Asante, mimi naitwa Kevin Novat, nikuhakikishie mazingira na niamini mimi kwamba ukisubscribe hauwezi kupoteza chochote. Baada ya hapo tu, baada ya kusubscribe bonyeza maandishi mekundu, basi utakuwa unapata notification tu pale ambako unapokea ama taarifa inakuwa imewekwa kwa muda mwafaka. Asante na nikutakie wakati mwema.